Maana ukiangalia tumepoteza muda kwa muda mrefu sana. Ukiangalia toka utoto wangu ninasoma mpaka nimekuwa, lakini hamna chochote ambacho nimefanya, ila kuupata wokovu ndani ya kipindi cha mwaka mmoja tu nimeweza kupata akili ya kuweza kulima hivi vyote na kufanya haya yote. Sasa mimi najiuliza kwa miaka, ukianzia miaka ile 7 ya primary, miaka 4 olevo na kidato cha 6 miaka 2, ukijumlisha ile miaka yote, kama kweli ndo ulikuwa ni wokovu umekusaidia, unajikuta umefika mbali mbali sana. Kumbe wokovu huu ambao tulikuwa tunaupata mwanzoni ulikuwa ni wokovu tu ambao hautusaidii kwa lolote, lakini huu wokovu wa kweli tunaona matunda kweli yanatokea.
Hapa nasikia umepanda miche 5,000, mashine 5,000 yenye miche miwili miwili. Maana yake hapa tuseme ni kama una mashine 10,000, na kiwastani kwa jinsi yanavyoonekana amekubali mashine 10,000 yakikubali kutoa tikiti moja moja tu, yakikubali kutoa tikiti moja moja tu na kuweza kuuza 2,000, hapa naona ni zaidi ya milioni 20 unaweza ukaipata hapa.
10,000. Kabisa kabisa, ndio maana nimekwambia hapa Mungu akifurahia.
Ndio.
Na hiyo 2,000 tumepigia kwa bei ya chini, kwa sababu kama mnavyoona hali yenyewe ya matikiti yalivyo, yakikubali kabisa hapa matikiti yanayotoka sio ya 2,000 tu, sio ya 2,000 tu.
Mm. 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 Ndio.
Tikiti moja likiwa kubwa na zuri kabisa huwa linauzwa kuanzia 5,000, 5,000, 7,000, 10,000, unapata nini tikiti lako.
Mm. Ndio.
Sasa kwa hii miche 10,000, manake matikiti 10,000, tutolee tu mfano limetoa tikiti moja moja na ukauza kwa hiyo bei ya 10,000, 10,000 kahela kako.
Ndio. Nasikia kikosi kazi cha Injili nyie mna msemo mnasema ibada, maombi, kazi. Maana yake ni kwamba kwenye kazi mnafanya kweli kweli, na ibada mnafanya kweli kweli, na maombi yanafanywa kweli kweli.
Kweli kweli, maombi
Na hizi ni akili ambazo nafikiri ukiangalia kwa kipande kikubwa ni akili ambazo umezipata kutokana na Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile kuwahimiza kazi, na tunasema kwamba wokovu ni akili.
kabisa
Kiukweli mimi mwenyewe binafsi nimeona uwezo wa akili zenu, nimeona uwezo wa akili zenu kwa sababu ukiangalia tu kwa namna tu hata matikiti alivyokubali, unaweza ukaangalia kabisa tu yani, basi unakuta tikiti moja lina maua mengi sana na limestawi sana.
kabisa kabisa, limestawi yani.
Limestawi sana, lakini pia ninaona mpangilio wa hema yenu jinsi mlivyopangilia. Kiukweli hili eneo nimelipenda sana, limepangiliwa kwa akili, ni kubwa, lakini bado linafanywa vitu. Naona hapo tena kuna viazi.
Hapo kuna viazi ambavyo tayari vimeshaiva, tuko tunavivuna, lakini ambavyo bado hatujavivuna ndo kule ambapo tumekuonyesha.
Ndio. Ndio. Aha.
Lakini pia mbele kule pia kuna viazi ambavyo tuko tunakula. Kwa kweli kuhusiana na chakula hatuteseki, hatusumbuki kabisa, hatusumbuki kuhusiana tu na chakula, hamna shida.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hizi akili za ibada.
Hongereni sana. Hongereni sana sana sana. Mimi nimependa sana muonekano tu wa muonekano wa maeneo yenu mnavyofanyia kazi. Kila unapoenda kwenye kanisa la Kikosi Kazi cha Injili, basi utaona maajabu yake.
Kweli
Hata kama utakuta hema ni dogo limejengwa kwa nyasi, lakini wewe jua tu kwamba utaikuta akili ya ibada mahali pale. Sababu ukiangalia eneo kama hili, mtu kusema alime tikiti afu zistawi kwa kiwango hiki na mpaka watu wanashangaa.
ni mchanga kweli,
Afu ni kichanga fulani tu hivi amazing, lakini
tena ule mchanga mweupe kabisa ule.
kiukweli imetisha sana na Mungu awabariki sana. Unaweza ukaangalia mpendwa, namna tikiti zilivyokubali kabisa yani. Kiukweli Mungu awabariki sana.
Ningependa tu nikushauri mtu wa Mungu kuwa uko wokovu ambao unaweza kubadili maisha yako, unaweza ukabadili akili yako, kufikiri kwako, kutazama kwako.
Mm. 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 Mm.
Ukiangalia mimi ni binti mdogo, lakini ninakutana na mtu anakuheshimu kweli kwa sababu ya yale unayoyafanya, kwa sababu ya yani, ukiongea naye tu hata ndani ya dakika moja anaweza kujua huyu ni mtu wa aina gani, tofauti na ule wokovu ambao nilikuwa nimeushika zamani, ya kwamba kila unayeongea naye anahisi tu wewe ni kabinti yani kakuzini nako tu, ni kabinti tu ambako kana shida na pesa tu muda wote.
Mm. Mm. Mm.
Lakini uko wokovu wa kweli ambao unaweza ukabadili fahamu zako, mtazamo wako, muonekano wako, lakini ni kulingana na vile unavyovifanya.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndugu yangu, angalia sana kile ulichokishika, angalia sana wokovu ulioushika, utaujua kwa matunda yake.
Je, huu wokovu nilioshika, wewe kama binti unaenda kweli kwenye njia za kimungu? Unaonekana kweli kwenye njia za kimungu? Mtu yeyote akikutazama anaona kweli wewe ni binti uliyeokoka? Lakini kama sio hivyo, badilika tu mtu wa Mungu, muda bado upo, bado ni mapema, waweza kubadilika. Haijalishi umepoteza muda kwa wakati gani, muda bado upo. Yaani kama hata umeweza kupata nafasi ya kuangalia klipu hii, jua muda upo wa wewe kubadilika na kuutazama na kuuona wokovu wa kweli na njia ya kweli. Amina.
Amina, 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 amina sana.
Kwetu kunavutia, kanisani kwetu kunapendeza, watoto wetu wanavaa vizuri, wanakula vizuri na wanapendeza wo.
Kanisa gani?
Ndio maana hatuogopi hatua yoyote itakayochukuliwa dhidi yetu, kwa sababu hatuna hatia.
Duniani tumeshatimiza wajibu wetu.
Maana kauli mbiu zipo za kujitia moyo, kusema kosikasi moto moto
moto moto moto moto moto moto, chuma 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 chuma, nondo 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 nondo, kwa kuwa tumepokea ufalme usioweza kutetemeshwa. Ati nini? Tumepokea ufalme usioweza kutetemeshwa. Zaidi ya hayo, Mungu wetu ni moto ulao.
Umesema nini?
Mungu wetu ni moto ulao. Hiyo ni Ibrania 12 mstari 28 29. Ijeje. Tunaposema nondo nondo, moto moto, chuma chuma, hatuna maana kwamba ikiinuliwa nondo kupiga mili yetu ama tukachomwa kwenye moto na sisi tutainua silaha kupambana. Hapana, tuna maana kwamba neno la Mungu ni moto, tena ni nyundo, yaani lina uwezo wa kutugeuza pale ambapo kitatumika chochote ili tuikane imani, tukageuka nondo, moto au nyundo, ili tusiukane ujasiri wetu na uponyaji wake, kwamba ndiye mponyaji na kinga pekee.
Unaweza ukajiuliza kwa nini wahubiri wengine hawasemi hadharani, wanabaki kusema eti huo sio wito wao. Waongo wakubwa hao, wanafiki wakubwa hao. Kinachosababisha ni makando kando kwenye maisha yao. Na jambo la pili ni wachungaji mishahara wao kwa kondoo hutafuta malisho, sio kuwatafutia kondoo malisho. Mchungaji mwema hutoa uhai kwa ajili ya kondoo, lakini wachungaji wetu wanapata uhai kupitia kondoo.
Hawa sio wachungaji, ni wachunaji. Come on. Na wala sio wahubiri, ni wasubiri sadaka na mapato ili wajinemeshe na kujitajirisha. Mmekwisha kupata thawabu yenu.
Kikosi kazi kwetu ni kama kamai makai, yani ibada maombi kazi, au kazi ibada maombi, au maombi kazi ibada.
Kazi, kila siku, tena kwa nguvu, lakini Jumapili
kazi ibada maombi, kazi ibada maombi, kazi ibada maombi, ibada.
Ninamaanisha kwamba ibada ya Jumapili inaanza saa 1 asubuhi hadi saa 2 usiku bila kituo. Jumatatu, Jumanne Jumatano, Alhamisi Ijumaa, Jumamosi kikosi kazi,
kazi ibada, kazi ibada, kazi ibada, kazi ibada maombi.
Hakuna muda wa kwenda kuongea kwa rafiki vijiweni au